Karibu tena katika Wasafi Updates. Leo basi taarifa ambayo ipo ni kwamba wale washukiwa ambao walihusishwa na mauaji ya mwanamuziki kutoka nchini Afrika Kusini AKA, basi sasa hatima yao kujulikana siku ya Alhamis Februari 29, yani Alhamis ya wiki hii. Washukiwa hao sita sasa tayari wamekwisha kamatwa kuhusiana na mauaji hayo ya aliyekuwa rapa maarufu kule nchini Afrika Kusini Kiernan Forbes maarufu kwa jina la AKA, lakini na rafiki yake wa karibu mpishi maarufu huyu na mjasiriamali Tebello ama Tibs Motsoane. Kiernan Jarryd Forbes ambaye yeye bwana amezaliwa Cape Town Januari 28 ya mwaka 1988 na lakini pia alikulia Johannesburg. Alifariki dunia kwa kupigwa risasi Februari 10 ya mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 35. Alijulikana sana kama AKA, na wakati wa uhai wake pia alikuwa ni mtayarishaji na mfanyabiashara. Forbes alipata kutambulika zaidi pale baada ya kuachia wimbo wake wa Victory Lap kutoka kwenye albamu yake ya kwanza ya Alter Ego ambayo aliitoa mwaka 2011. Wakati wa uhai wake alikuwa ni mmoja wa wanamuziki maarufu sana nchini Afrika Kusini, na unaambiwa enzi zake basi alikuwa ni miongoni pia wa wasanii wa hip hop ambaye aliuzwa zaidi kwa wakati wote nchini humo. Tarehe 10 ya Februari 2023, siku hii haitasahaulika pale ambapo Forbes alipotakiwa kutumbuiza katika moja ya klabu ya usiku ya Yogo huko Durban kama sehemu ya sherehe ya siku yake ya kuzaliwa. Usiku huo ukawa ni usiku wa simanzi, usiku ambao ulileta huzuni kubwa sana nchini humo na hata nje ya viunga hivyo, ambapo akiwa amesimama nje ya mgahawa mmoja na marafiki zake, mtu mwenye silaha alimkimbilia Forbes na kumpiga risasi kichwani, huku mshirika wake akimpiga risasi na kumuua rafiki yake Tebello Motsoane. Na baada ya tukio hilo watu wote wawili walikimbia kutoka eneo hilo kwa miguu. Baadaye basi Forbes na Motsoane wote walitangazwa kuwa wamefariki katika eneo la tukio. Forbes alikuwa na umri wa miaka 35 tu kama nilivyokuambia, na leo basi ni mwaka mmoja sasa umepita baada ya kutokea mauaji hayo ambayo iliwashangaza wa Afrika Kusini na hata waliopo nje ya taifa hilo, kwa maana hata hapa nyumbani Tanzania. Taarifa za kipolisi zilisema kuwa wahusika waliotekeleza mauaji hayo walilipwa ili kumlenga AKA, lakini haikutajwa nia au sababu iliyofichuliwa ambayo ilipelekea kufanyika kwa tukio hilo la mauaji. Katika karia yake AKA alikuwa na nyimbo nyingi tu zikiwemo alizomshirikisha mwanamuziki maarufu kutoka nchini Nigeria Burna Boy, wimbo wa All Eyes on Me. Lakini hapa nyumbani Tanzania mwanamuziki maarufu Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, na yeye alifanya kazi nzuri tu na AKA, wimbo ukipewa jina la Make Me Sing. Kama unakumbuka vizuri, ni moja kati ya rekodi ambayo inafanya vizuri sana katika ulimwengu wa muziki. Basi washukiwa hao wote wenye umri inaelezwa kuwa chini ya miaka 36 wanatazamiwa kufikishwa mahakamani siku ya Alhamis Februari 29, 2024 ndani ya wiki hii kujibu mashtaka dhidi ya tukio hilo. Na nikunong'oneze kidogo, inaelezwa ilikuwa wazi kwamba AKA alifuatiliwa kutoka uwanja wa ndege na kwamba Tips naye hakuwa mlengwa kabisa aliyekusudiwa katika mauaji hayo kwenye barabara ya Florida huko Durban nchini Afrika Kusini. Bwana, nimekunong'oneza hilo, chukua. Lakini kwa mujibu wa taarifa za kipolisi kutoka kwa Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, kamishna wa polisi wa jimbo la KwaZulu Natali, zilisema kuwa kulikuwa kuna mpango ambao ulikusudiwa kiasi ya watu hao kutekeleza mauaji hayo. Lakini nimalizie kwa kunukuu taarifa ya Lieutenant General kuwa anasema, tunajua walilipwa kwa hili, mwisho wa kumnukuu. Basi leo katika updates ya Wasafi, mimi ni Mustafa Musa. Endelea kuenjoy, basi tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye YouTube Wasafi Media, Instagram Wasafi TV na Wasafi FM. Hadi wakati mwingine.